Bwana, it's another blessed day 2020, 2020. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kuweza kuona mwaka huu 2020. And this is the Fame, kama kawaida yetu tunakuwa tunazungumzia masuperstar wote wanaofanya vizuri ndani na nje ya mipaka ya Dodoma. Katika episodi yetu ya pili leo tutakuwepo na mtu mwenye dhamana, ni mlimbwende mwenye dhamana ya mkoa wa Dodoma. Hapa namzungumzia best model in Dodoma mwaka 2019 ambaye alitawazwa kwenye tuzo za Nyambago zilizofanyika mwaka uliopita. Si mwingine bali ni Bibi.
Diana Martin ni mwanamitindo wa kike, niko mkoani Dodoma, nafanya kazi zangu za fashion na ubunifu. Kwa mwaka huu nimefanikiwa kuchukua tuzo ya mwanamitindo bora wa kike Dodoma. Leo ni Likeshynmedia, nafanya nao interview. Utajua mengi kutoka kwangu. Karibuni na wakaribisha mkaangalie interview.
Utakuwa umetisha sana kama ukilike, uko comment na kusubscribe Likeshynmedia. Kizazi sana. Hongera sana kwa tuzo uliopata.
Asante, nashukuru.
Je, ulijisikiaje ulipoambiwa kwamba wewe ndo mshindi wa tuzo ya mwanamitindo bora wa kike?
Kwanza kabisa tuzo yangu mimi ilikuwa ni ya kwanza kutolewa. Kipengele kilikuwa cha kwanza kabisa. Nilihisi nimebarikiwa. Kitu cha kwanza kabisa kupokea hii tuzo, nilifurahi, nilishukuru kwa kweli, maana ni kitu cha thamani kupewa tuzo kuwakilisha kwa mkoa wa Dodoma. Ni thamani kubwa sana.
Na modeling umeanza muda gani mpaka sasa hivi?
Modeling nimeanza mwaka 2016.
Tukiona 2016, 2017, 2019 ndo tumeona kama matunda yake. Una kipi cha zungumzia kuanzia hiyo miaka mitatu nyuma?
Kiukweli safari ni ndefu, unapitia changamoto nyingi na mafanikio hayaji kiharaka tu kama mtu unavyoona, tukua uhaso. Kwanza kabisa mimi nilipoanza modeling nilikuwa natafuta wale watu ambao wako juu yangu wamenizidi. Nauliza maswali, mimi nimefikaje kufika huku? Kila mtu anakuambia lazima uhaso, lazima uhaso. So na mimi nikahaso mpaka kufikia leo hii kupata hiyo tuzo. Kwa kweli ni mafanikio, nimepitia changamoto nyingi hivyo.
Kwa watu wengi wanakuwa wanaona kama modeling haina faida. Mara nyingi naonaga tu faida ya modeling inakuwa ni umaarufu. Je, kwa wewe unalichukuliaje hilo swala?
Kwangu mimi modeling ina faida kubwa sana, kwa sababu modeling inaweza kukutambulisha dunia nzima, ikakujua wewe ni nani, unafanya nini. Kupitia modeling mimi nafahamika, nafanya biashara zangu na mambo na maisha yanaenda kabisa. Kwa hiyo modeling ina faida kubwa sana.
Unafanya kitu kikubwa sana, au sio? Na kitu unachokifanya sio kwamba mimi tu nakitazama, kuna watu wengi wanakitazama pia. Kuna watu ambao watahitaji kufanya vitu na wewe. Je, hauna usimamizi wowote ambao unakusimamia? Kitu kama agency hivi, kitu kama tuseme labda your promoter wanasemaga, sijui kitu kama hicho, mtu ambaye anakuwa ana uwezo wa kukuhudumia wewe au anakuwa anakuangalia wewe.
Okay. Kwanza kabisa mimi nilianza na kujibrandi mwenyewe. Hapo mwanzo sikuwa na management yoyote ila nilikuwa sipo kwenye agency yoyote. Ila kwa sasa ninaweza kusema nikawa kama kuna watu nyuma yangu wananisupport. Hata nitaka kufanya kazi na watu fulani, unajua sasa hivi huwezi kurupuka tu mtu katokea kwenda kufanya kazi na wewe. Wengine ni wezi. Mtu anaweza akakuibia hivi. Kwa hiyo pia kuna watu nyuma yangu wananisupport ambao ni Anakimpa, naweza kusema kama ni dada manager wangu. Pia niko kwenye membership na Bright House International kama mnawafahamu. Tunafanya kazi zetu za mitindo hapa mkoani Dodoma, hivyo fashion.
Yep, nimejaribu kuangalia wall yako ya Instagram, nimeona kwamba kuna rangi zile ambazo nyeupe, labda niseme hivyo kwamba foreigners. Je, wamehusika vipi kwa hicho unachokifanya?
Okay, wait. Kuna picha mbili nimepiga na wazungu.
Yeah.
Kuna huko ya mwanzoni kabisa na hapa katikati mwaka jana. Sasa sio ya mwaka jana, okay.
Yeah, mwaka jana.
Hiyo ya mwaka jana ilikuwa ni katika swala zima la Vikoba Week ambayo ilifanyika pale Nyerere Square, ilikuwa ni kwa Tanzania nzima. Pale kulikuwa na watu mbalimbali, wajasiriamali mbalimbali kwa mkoa, kwa Tanzania nzima, wametoka mikoani tuseme.
Kwa hiyo ukiachana na modeling, kitu gani kingine ambacho unafanya?
Mimi najishughulisha na mambo ya urembo, mambo ya saluni. Nimejiajiri mwenyewe na saluni yangu ya kike. Nafanya kazi zangu, pia nafanya ubunifu wa mavazi, watu wakiwa wanahitaji nguo, hivyo. Najishughulisha na biashara nyingi.
Kwa hiyo hicho kila kitu ulichofanya ambacho unakifanya kutokana na juhudi zako mwenyewe pia kimechangia na modeling. Kwa hiyo ni modeling ni kitu ambacho kimeweka kama impact ya kuweza kufanya unachokifanya.
Ndiyo, kwa asilimia kubwa naweza kusema modeling imechangia mimi kufanya hichi kitu ninachokifanya sasa hivi. Kwa sababu modeling imenipa jina na hilo jina linatumika mimi nafanya biashara zangu na siku zinaenda. Nafanya designing, watu wamenijua kupitia modeling. Kwa hiyo kazi zangu nafanya kupitia modeling na zinafanikiwa.
So in case kama Nyambago ingetokea kwamba sio bahati yako au sio kupata hii tuzo ambayo unaiona, je, bado ungeendelea kufanya unachokifanya au ungekuwa na moyo wa uthubutu ambao umeonyesha hadi sasa hivi?
Ningeweza, maana kushindwa sio sababu ya kufanya ushindwe kufanya vitu vingine. Na yaani unaweza ukafeli na maisha yakaendelea vile vile.
Who's your role model?
Naomi.
Kembo.
Yes.
Okay, sawa, turudi kwenye maswali yetu ya msingi. Tukiachana na Nyambago Awards, kuna plan gani ambazo zinakuja tunazoona kwa Diana? Kwa sababu ni mwaka mpya 2020, pia ni karne nyingine.
Kwa mwaka huu, kwanza mwaka ndio umeanza na ndio kama hivi kazi zimeanza nazipokea. Kikubwa sasa hivi ninachokifanya ni kutafuta network, connection. Maana bila network, bila connection huwezi kufanya chochote. Watu hawezi kukujua, inabidi ufahamiane na watu kwanza ndio utapata kazi na utafanya vitu vingi zaidi watu wakuone.
Kanisani unaendaga?
Naenda
Dhehebu gani?
Roma.
Roman Catholic.
Yes.
Kwa wiki hii umeenda kanisani?
Hapana, Jumapili sijaenda.
Unakuwa so specific.
Nilikuwa nipo safarini.
Yeah. Nadhani kuna mtu ambaye alichangia au aliona kipaji chako kwamba haiwezi kawa imetokea tu kajua una modeling. Je, kuna mtu gani alikuwepo nyuma yako ambaye alichangia kidogo kufikisha mafanikio ya hichi kitu unachokifanya?
Yes, mtu yupo, ni dada yangu ambaye anaitwa Anakimpa. Yaani nikisema nikianza kumuongelea, yani yeye ndo mtu wa kwanza kabisa mimi kunipa moyo, kunisupport kwa kila kitu ninachokifanya. Nakumbuka nilikutana naye 2016 kwenye mambo haya ya fashion modeling. Ndo baada ya hapo tukaanza kuzoeana, kujuana na kunifundisha vitu vyote. Yani yeye ndo mtu mkubwa zaidi kunifanya mpaka mimi nimefika hapa. Naitwa Diana na watu wananijua. Bila yeye, sema za kweli, yani nisingekuwa leo hii Diana.
Sasa kwa Dodoma hapa tunaona kunakuwa kuna ushindani mwingi sana. Unakuta kuna Miss Dodoma, Miss Central Zone, kuna Top Model, sijui Miss Wine, sijui Miss nini, ma Miss Miss, ma Miss, ma Modo Modo wamekuwa wengi. Inakuwaje wewe unajiweka vipi tofauti na wale wenzako wote?
Kwanza kabisa ukijithamini na ukakipa thamani kitu unachokifanya, vile unavyotokea kwa watu, hicho kitu kinaweza kufanya uwe tofauti na kitu unachokifanya wewe, inabidi kiwe tofauti ili kila mtu ajue huyu ni fulani. Kwa hiyo haijalishi kuna maqueen kama unavyosema, mamodo wengi wengi, maana sasa hivi Tanzania imekuwa kila mtu akiamka akipiga picha ni modo. Mtu akienda location ifanye ni modo. Vile unavyojiweka tofauti na kitu chako unavyofanya tofauti, akifanana na watu wengine, ndio kinaweza kupa thamani kubwa mbele za watu.
Je, una mipango gani ya kutanua wigo wako? Kwa sababu tunaona kama hivi ni top model Dodoma, lakini unatakiwa ujulikane national wide na international wide. Je, una mipango gani ya kutanua wigo wako wa hichi kitu unachokifanya?
Okay. Ukisema kwa mimi kukua, kwanza kabisa nashukuru Mungu kimkoa, mkoa kama mkoa umenitambua nini ninachokifanya. Hapo ndo utaanza kwenda na mikoani kufanya issue za fashion. Nikiweza kutambulika nchi nzima, tuseme taifa, kwa kitu ninachokifanya itakuwa poa. Then kwa baraka za Mwenyezi Mungu huko mbeleni kabisa ndo ninaweza nikaa worldwide. Ni kumshukuru tu Mungu kwa kila, yani kutokata tamaa.
Do you prefer makeup or no makeup?
Na prefer.
Makeup.
Yes, kwa sababu ni ndo kazi yangu hata hivyo.
Kwani haijawahi kutokea siku kama kutoka tu hakuna makeup?
Hapana, sio kila siku. Muda mwingine napenda kuwa natural, muda mwingine napenda kuwa na mood yangu tu itakayoniamsha leo niwe natural, niwe na makeup. Yes, nafanya na inategemea na sehemu ninayoenda au sehemu niliyopo.
Ah, hivyo sawa. Mara nyingi watu wanakuwa wanajishughulisha na shughuli za ulimbwende, wanakuwa mara nyingi sana wana bring back to society, yani kwamba wanakuwa wanatoa ule mchango wao waliopata kwa jamii. Je, mara mwisho wewe nawe kufanya kitu kama hicho ilikuwa ni lini?
Nakumbuka ni last year, mwaka jana, lakini sijaweza kufanikiwa kuziweka kwenye social media kwa sababu mimi huwa naamini so ukimsaidia mtu sio lazima uonyeshe social media. Mimi nina tabia kuchukua wasichana wenzangu hata akiwa mmoja, wawili, watatu, kukaa nao, kuwa inspire kwa vitu, na kwa sababu mimi kuna vitu nafanya, kuna watu wako nyuma yangu huwa wananitafuta, Diana, unawezaje, yani unawezaje ku maintain maisha yako mpaka hapo ulipofikia? Yes, huwaga nachukua wasichana wenzangu hivyo.
Kitu gani ambacho kinakukera kwenye mitandao ya kijamii?
Kitu kinachonikera kwenye mitandao ya kijamii, unakuta watu masuperstar, ni mtu anaweka ana pretend, yani yeye sio life yake, ana pretend mtu yuko wapi wapi wapi, yani vile vitu vinaharibu hao walioko chini, watoto ambao wako nyuma yetu wanatuangalia. Yani unakuta ndio hii inapelekea mtu anaenda anadanga huko bila sababu, anafanya vitu ambavyo yani haviko sahihi kwenye jamii. Hivyo vitu vinakera.
Ikitokea una chat na mtu WhatsApp afu ni mtu wako muhimu sana, inakuwaje sasa unamtumia message afu then una tick za blue zisha tick afu then anakuwa ajibu message, ile hali inakuwa unaichukuliaje?
Calm down tu, akijibu asipojibu poa, it's okay. Kwa sababu huwezi kumlazimisha ukachukua simu yake ukaanza kujibu zile message. Hapana, ajibu asijibu, it's okay. Yeye amejisikia kufanya hivyo, it's okay.
Baada ya miaka 5 10 na kuona wapi?
Mtaniona hapa hapa duniani nikiendelea kufanya kazi zangu za fashion. Kama nisipokuwa mwanamitindo nitakuwa designer, hivyo vyovyote mtaniona nikiwa na mafanikio makubwa.
Kina dada wengi wanakuwa wanaona kama kufanya modeling inakuwa tatizo kwao, kwa sababu sekta yetu sisi ya burudani ambayo inahusisha na sanaa pia kama mnaofanya nyinyi inakuwa sana inakumbwa na swala la rushwa ya ngono. Unazungumziaje swala la rushwa ya ngono?
Hivyo vitu vipo, kusema za ukweli, lakini wewe ukishakuwa kama msichana tukao jiwekee malengo yako na plani zako, kwa sababu inaweza katokea mashindano, mtu akakwambia hapa, ili ushinde inabidi tufanye nini? Tufanye ngono ili nikuvushe sehemu ushinde. Kumbuka hivyo vitu utapitia hizo stage nyingi nyingi nyingi. Kuna shindano hili, kuna shindano hili litakuja. Kwa hiyo utakapokuwa unafanya hivyo vitu ili ushinde, kwanza utakuwa unajiumiza wewe mwenyewe, na mara nyingi huwaga hawashindi, sema za kweli. Mtu anaweza kukutumia na usishinde. Na all shortcut is a long cut. Ipo hivyo yani. Utafanya hivyo vitu mwisho wake ni mbaya. Kwanza utakuwa haupo tayari na zile nini, aso zako zinakuwa sio real. Yaani hivyo vitu utavifanya, lakini mwisho wa siku havitakusaidia vyovyote. Sasa vitakuharibia na hautafika popote.
Swala kama hilo lishakukuta?
Kwa upande wangu, mtu aje kuniambia kwamba rushwa wa ngono, lakini mtu anakutongoza tu, unamkataa. Sio kumpa mtu rushwa wa ngono ndio utafanikiwa. Hapana.
I mean, kwa tuzo ambazo umepata kama hii tuzo ya Nyambago ni moja kati ya tuzo kubwa sana hapa Central Tanzania. Shout out sana kwa wanangu wa Mseleleko, shout out sana kwa mwanangu Chidachan King, shout out sana kwa mwanangu Msukuma TMF, shout out sana kwa mwanangu Vilasi pia najua yuko behind the camera, mmetisha sana. Mwaka mpya na mambo mapya, shukrani ziende kwa Mwenyezi Mungu, and this is how we do it. Hapa niliposimama ni uwanja wa vijana na Dodoma Tanzania. Historia ya uwanja imetoa moja kati ya legendary wa basketball hapa nchini Tanzania, si mwingine bali ni Hashim Thabiti.